Tuzo ya mchezaji bora mwezi Septemba katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ilikwenda kwa mchezaji Selemani Mwalimu ambaye anakipiga katika klabu ya Fountain Gate ambayo yenyewe imeweka maskani yake katika wilaya ya Babati mkoani Manyara na inatumia dimba hili hapa la Tanzanite Kwaraa iliyopo hapa hapa mjini Babati. Tumezungumza naye kutueleza ni kwa namna gani ameipokea tuzo hiyo au kuchaguliwa kwake kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Lakini kando na hilo, ametueleza ni kwa namna gani maisha yake ya kisoka jinsi yalivyoanza akiwa ameanzia kabumbu katika mkoa wa Kilimanjaro na pia kuelekea visiwani Zanzibar ambapo msimu uliomalizika alikuwa ni mfungaji bora, na malengo yake kwa msimu huu je, ni ya namna gani? Mimi ni Profit Manga.
Cha kwanza ni kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Na pia mimi performance yangu ni nashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu pamoja nikishirikiana na head coach, macoach wote kwa kutufundisha mazoezini na kutupa mbinu tukiwa ndani ya uwanja, ndio inapelekea mimi kuwa bora na kiwango mpaka hichi kupelekea kuitwa paka timu ya taifa. Ni mara yangu ya kwanza pia na ndio msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu, kwa hiyo mafanikio ninayopata ni najihisi furaha kwa sababu katika
Shusha simu nani?
ligi wachezaji tuko wengi na kila mchezaji anakuwa anacheza katika timu yake na kuipambania timu yake. Kwa hiyo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi kutokana na performance nzuri ambayo nimeonyesha katika mwezi huu ambao umepita na kuitetea timu yangu katika mechi tunazocheza, ndio imepelekea mimi kuchaguliwa katika mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo pia nipende kushukuru, maana hii tuzo si ya kwangu mimi, ni tuzo ya pamoja nikishirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu, ndo kwa sababu mimi sichezi mwenyewe kwenye mechi, nashirikiana nao na support ambayo wananionyesha ndo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi.
Tutegemee mwezi wa 10 Oktoba na kwenda tuna mechi kadhaa, tutegemee kuona mwendelezo na ukipigania tournament yako hii.
Ya mwendelezo ni ule ule, maana ni mwanzo na target yangu pia mimi ni kufanya vizuri kila mechi. Kwa hiyo nitakapofanya vizuri kila mechi ndo itapelekea mimi kunipa nafasi nzuri katika kuchaguliwa tena mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo naahidi na nikishirikiana na wachezaji wenzangu yatatokea mengi zaidi ya haya. Sasa hivi kuongoza kwa goli 5, ligi bado haijaisha. Ya kuna mechi nyingi zimebaki, lakini nitakuwa na force na nitapambana kila mechi nitakapopata nafasi nihakikishe nafunga. Kwa hiyo itategemea, kwa sababu kuna mechi unaweza kufunga goli moja, goli mbili. Kwa hiyo itategemea mwisho wa siku mpaka ligi inaisha nani atakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo naweza nikawa naongoza sasa hivi kwa magoli, lakini hapo mbeleni akaja akapita mtu, kwa sababu Mungu ndo anapanga muda gani na wakati fulani awe nani.
Kwenye haya magoli matano kuna goli lolote unasema hili naweza nikawa unalikumbuka sana?
Goli kwa mimi magoli yangu yote nayakumbuka, maana ni magoli ambayo yote nimefunga katika move, na ni move ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mtu yote ukiangalia magoli yangu ambayo nimefunga magoli 5 utashawishika na utafarijika, maana ni magoli yote ambayo ni mazuri sana.
Umesema una malengo yako binafsi. Kama malengo kama mchezaji ni yapi ambayo pengine ulizungumza pia na Mbwana Samatta kusema pia una malengo yako binafsi. Ni yapi ambayo unaona kwa mbele?
Yani malengo yangu binafsi ni kucheza mpira nje ya hapa. Yani kama Mwenyezi Mungu akijalia, akinipa uhai na afya na akinijalia niweze kucheza nje ya Tanzania, ndio malengo yangu makubwa ambayo nimejiwekea.
Kuna wachezaji kama role model kwako ambao wanakuvutia unasema naweza nikapita kwenye miguu yao kwa Tanzania hata na nje pia. Sio vibaya kujifunza kwa walioko mbele pia.
Ya, ni kweli kikubwa tunaangalia cha kwanza wa ndani. Ni sio kama na kisa nimeenda Tanzania timu ya taifa na nasema, lakini mimi toka kipindi niko najifunza mpira nilikuwa namfuatilia sana Bwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva. Nilikuwa napenda jinsi wanavyojituma, wanavyopambania taifa na wakiwa katika vilabu vyao. Kwa hiyo kwa Tanzania hao ndio role model wangu ambao Mbwana Samatta na Simon Msuva. Na kwa nje ni mimi eki yangu mimi naitwa Selemani Gomez, ndo almaarufu jina langu naitwa Gomez. Kwa hiyo kuna striker mmoja alikuwa ni Mjerumani, alikuwa anaitwa Gomez, Super Mario Gomez. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo mpaka lile jina lake nikalikuta na nalibeba mimi, na hata mtaani kwetu Moshi Pasua, yani mimi ukifika Pasua Selemani Mwalimu, yani lakini ukisema Gomez inakuwa ni rahisi, yani Selemani namtumia Selemani Gomez, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini Selemani Mwalimu watu wanaanza kuload, lakini ukisema Selemani Gomez inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni watu ambao ndio role models wangu ambao nilikuwa napenda kuangalia. Yeah.
Safari yako kwa kifupi mpaka kufika Fountain Gate ilikuwaje?
Kila Kila safari huwa zina changamoto zake. Kwa hiyo ila kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo, maana ni mengi ambayo nimepitia nyuma, lakini haya yote yashapita. Kwa hiyo tunaangalia hapa nilipo. Kwa hiyo kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo.
Okay. Na kwa Tanzania kwa hivi sasa kwenye ligi kuna mchezaji yote ambaye anakuvutia tofauti na ambao umesema ni ma role model wako?
Na wapo wengi, kikubwa na familia yangu Fountain Gate, hao ndo naofanya nao kazi, hao ndo wananivutia zaidi, maana ndo familia yangu kwa sasa niko nayo. Mjini Moshi sehemu ambayo nimezaliwa mimi Pasua, na kuna sehemu ambayo mimi ndo mpira wangu nimeuchezea ni sehemu inaitwa Kaloleni, ni sehemu mbili ambazo zimepakana, tunatofautishwa na reli.
Kaloleni na reli.
Yeah. Kwa hiyo familia kwa ujumla kule, yani sometime mechi tunacheza Fountain Gate huwa Pasua Kaloleni. Ukienda kwenye mabanda yote ya TV au manyumbani, wawe wazee, vijana, support yao kubwa, jicho lao kubwa sana huwa wananiangalia mimi, maana ndo kijana wao ambao nimetokea viunga hivyo. Kwa hiyo ni familia ambayo support inakuwa kubwa, na hata napokuwa uwanjani nafanya vizuri kwa ajili najua nyuma yangu kuna watu zaidi ambao wanataka mimi nifikie malengo, na malengo yao wao ni mimi kuona mimi nafikia malengo ambayo wao wanaamini kuwa mimi nina kitu. Kwa hiyo enyewe nilipokuja ligi kuu walifarijika sana, maana walikuwa wanatamani sana, sometime wanasema bana wewe unastahili kucheza timu fulani. Kwa hiyo nawapenda sana na niko pamoja nao, kwa hiyo nawapenda sana.
Labda tukirudi kwenye personal life, kwa maana ya kwamba umeitwa for the first time katika national team na wewe ni kama mchezaji na ni mara yako ya kwanza. Kwanza ulijisikiaje kama mchezaji?
Ni furaha nilijisikia furaha maana wachezaji tuko wengi na ukipata nafasi kama hiyo ni kuna kitu cha ziada nacho, ndio maana imepelekea kuitwa national team.
Mwalimu mkuu alikwambiaje Medi Morocco baada ya kucheza kwa dakika zile chache? Alikwambia nini baada ya kumaliza mechi?
Kikubwa aliniambia niendelee kupush na aliniambia na kitu, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza, na wao wenyewe makocha waliangalia katika mazoezi tunazofanya training tunazo train kila siku, na wakaamua kunipa muda ule, lakini kwa mimi niliupokea vizuri, maana ndo mara yangu ya kwanza ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo naamini tumerudi katika vilabu na tuna mechi nyingine kama tatu, then ligi itasimama, kuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo nikiperform vizuri naweza nikaitwa tena CHAN. Nafasi ya kufuzu AFCON bado ipo, tuna nafasi kubwa tena sana, maana ukiangalia misimu ambayo imepita nyuma tulianza vibaya ya, kwa sababu msimu huu tuna pointi 4, lakini misimu ya nyuma ilikuwa mpaka mechi zinafika mechi 2 3 kwa hatuna pointi 4, hatujafikisha pointi 4. Kwa hiyo nafasi ipo kubwa, tuna mechi mbili, tuna moja away na Ethiopia na tuna mechi nyingine nyumbani na Guinea. Kwa hiyo hizo mechi piga ua lazima tupate matokeo ili tu qualify. Kwa hiyo mimi naamini tuta qualify.
Tuzungumze kuhusiana na mchezaji mzoefu wa timu ya taifa nahodha Mbwana Samatta. Ulikuwa una karibu naye sana hasa kambini kabla ya michezo ya timu ya taifa Tanzania. Kwa nafasi yako mchezaji ambao nani mshambuliaji ambao unainukia kwenye timu ya taifa, lakini pia Mbwana Samatta, mambo gani ambaye alikuwa akikuelekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako makubwa?
Cha kwanza brother ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana ya, na pia nilijivunia sana maana nilikuwa ndo ni malengo yangu siku moja nicheze na Mbwana Ally Samatta, na Mwenyezi Mungu amejalia nimecheza naye, na ni mengi ambayo tunaongea, maana tulibadilishana namba, na ni mtu ambaye nitakuwa karibu naye sana ili kunipa mawazo na kuniambia na kunishauri nini nifanye ili nifikie yeye alipofika. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yuko simple sana, yani ni mtu ambaye yuko peace sana, ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimefarijika kukutana naye. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikishikiana naye vizuri, kuna madini anaweza akanipatia na nikafikia malengo ambayo nimeweka mimi mwenyewe.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.